Ripoti nyingine kutoka kanda ya Ziwa huko mkoani Mwanza ambapo zaidi ya miche ya miti 159,770 mali ya wajasiriamali wanane katika eneo la Igoma huko Mwanza imekatwakatwa na mapanga na mkazi mmoja wa eneo hilo Kulwa Mashamba na kuwasababishia wajasiriamali hao hasara ya zaidi ya shilingi milioni 197. Mkuu wa wilaya ya Nyamagana Mary Tesha amekiri kutokea kwa uharibifu huo huku mamlaka zinazohusika na ulinzi wa raia na mali zao zikishindwa kuchukua hatua za kuzuia uharibifu na badala yake kuwataka wajasiriamali hao kwenda mahakamani. Tupate taarifa zaidi kutoka kwa mwandishi wetu Reginald Ndesika.
Miche 159,770 ya aina mbalimbali ikiwa imeharibiwa kwa kukatwakatwa na mapanga na hivyo kuwasababishia hasara ya zaidi ya shilingi milioni 197 wajasiriamali wanane walioanzisha mradi wa kuotesha miche ili kujikwamua kiuchumi. Miche hiyo iliyooteshwa katika eneo la Igoma wilayani Nyamagana, kando kando mwa barabara kuu ya Mwanza Musoma, imeharibiwa na mkazi wa Igoma Kulwa Mashamba ambaye anataka kuanzisha mradi wa kuosha magari katika eneo hilo ambalo ni hifadhi ya barabara.
Ndio nasoma kupitia hii bustani, nakula kupitia hii bustani. Sasa angalau walivyotuharibia, wametukatia viti yote, sina yani cha kunisaidia zaidi ya hapo.
Unayeambiwa na kaoshi ndio ana haki. Mimi natunza mazingira kwa ajili ya kuifanya ardhi iendelee kuwa na rutuba, nazidi kukandamizwa. Serikali tuambie, kuhifadhi mazingira kumefia hapo, tujue moja, tuache.
Baadhi ya waathirika waliootesha miche katika eneo hilo tangu mwaka 1997 wamewanyoshea kidole mkuu wa kituo cha polisi Nyakato pamoja na mkuu wa polisi wilaya ya Nyamagana kwa kushindwa kuzuia uharibifu huo.
Kazi ya polisi ni nini? Mtu ana silaha, anafyeka, hakuna msaada.
Kilio cha wahanga hao kikaenda mbali zaidi.
Sina hata pa kukimbilia, miti yote wameichukua, alafu tena bado nina mkopo, bado wameninani, kila ninakokimbilia hamna msaada, nikimbilie wapi? Mimi namuomba Mheshimiwa Magufuli, tunaonewa bila hatia, eneo ni hifadhi ya barabara, lakini kuna mtu mmoja tu ambaye anaweza kuteketeza familia za watu. Naomba baba mheshimiwa, naomba utusaidie.
TBC imepiga hodi kwa mkuu wa wilaya Nyamagana Mary Tesha ambaye amethibitisha kuharibiwa kwa miche hiyo.
Na actually lile eneo sio la walalamikaji wala sio la mlalamikiwa kwa sababu ni road reserve, ila wao kwa sababu wanafanya zile activity ambazo sio permanent wanaendelea kufanyia eneo hilo. Sasa yule bwana na yeye anataka alitumie, sasa hafuati utaratibu, anataka hawatoe kwa nguvu na yeye alitumie hilo eneo.
Lakini ni kwa nini uongozi wa wilaya ya Nyamagana ulishindwa kuchukua hatua ili kuzuia uharibifu wa miche hiyo?
Kwa hiyo nikawaelekeza vizuri, nikamwambia nendeni pale mtafuta hakimu, mpeleke kesi yenu ili watoe summons ya kumwita, na kama angekataa kwenda mahakamani ndio OCD alisema yeye ataenda tu kumkamata, ataagizwa na mahakama akamkamate, angeenda kumkamata.
Hii ni mara ya pili kwa mkazi huyo kuharibu miche ya wajasiriamali hao, ambapo mara ya kwanza ilikuwa Julai mwaka jana, ambapo alipatikana na hatia na kuhukumiwa kifungo cha nje cha miezi 6 pamoja na kutakiwa kulipa faini ya zaidi ya shilingi milioni 5. Reginald Ndesika, TBC, Mwanza.